Bwana, karibu sana katika Entertainment News leo, zikipewa nguvu kubwa kabisa na kwa Hamisa Mobeto, kwani Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti kipande cha video hiyo, alafu kwenye caption akaandika kwamba sababu kubwa ya kumpenda Shah Rukh Khan sio tu kuigiza bali ni ufundi na kubobea kwake kwenye sekta ya uigizaji wa mapenzi katika movie zake. Licha ya vingi nipavyo furaha, lakini kuwa kwenye mapenzi ama kumpenda mtu ndio style yangu kubwa, na kama ujuavyo, unapokuwa na kajina wengi wanakuwa wanakupenda, wengine kwa dhati, wengine kwa matamanio, ila inapotokea nipendaye nami nikampenda, basi huyo ufaidi hasa mapenzi yangu, na ndio maana mara nyingi inakuwaga ni ngumu sana wengi kunisahau pindi tutenganapo, kwani huwaga na matendo mengi mazuri ya kimahaba yanaonekana na yasiyoonekana gizani, kwa sababu nayapenda mapenzi na ni hodari sana kwenye kila taaluma ya kupetipeti. Kwa machache niliyojifunza kwenye mahusiano, nilisema siku nikikutana mwanamke mpya nitaitaka kuwa naye kabla ya kuianza safari, sitomwambia neno, bali nitamwekea wimbo huu wa Baila, kwani maneno yote ninayotaka kumwambia nimeshaweka humu. Akisikiliza na akaafi, tutaianza safari ya mahaba. Akaweka vikopakopa pale Diamond Platnumz kwenye peji yake hiyo hapo ya Instagram. E bwana, sasa Zari akaenda kwenye hiyo post na kucomment kwa kuandika, tabia zako za kumkana mtoto wa watu, wewe subiri nimwambie T, ati ukipata mwanamke kwani yeye ni nini? Chapa wewe, aliandika Zari the Boss Lady katika ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. E bwana, sasa katika post hiyo naye dada yake Diamond Platnumz, Esma Platnumz maarufu kama Yuda, alienda kwenye post hiyo naye akacomment kwa kuandika, kwa hiyo bado hujampata kumbe, sasa nishakuelewa, na ukimpata ndoa kabisa, tutamkaribisha kwa moyo mmoja na mapenzi moto, na Uyuda unapoishia, ila najua utatutesa kutuletea sojua Kiswahili tushindwa hata kupiga ombea jamani, akammention pale Diamond Platnumz, huku mashabiki wakitafsiri kwamba hii comment ya dadake Diamond alikuwa anampiga dongo Zari the Boss Lady kwa sababu mmoja kati ya wapenzi wa Diamond ajui vizuri Kiswahili ni Zari the Boss Lady. E bwana, lakini picha aliugishia hapo sasa mwana mama Zari the Boss Lady akaona haitoshi, akaenda tena kwenye Snapchat yake akampiga tena dongo Hamisa Mobeto kwa kuandika kwamba K Baba T, kichwa yake Bisanura, mtoto wa watu kajitahidi sana, ndo unaendelea kumkana. No right bana, the all 9 I mean 10 years, utapigwa laana mzazi mwenzangu, mpe umeni hata wiki tu please, yani nimeumia sana ka sorry dafrani, au ndo wanaume, aliandika Zari the Boss Lady tena katika ukurasa wake Snapchat akimpiga dongo Hamisa Mobeto. Lakini Hamisa Mobeto mpaka sasa hajajibu chochote baada ya kupiga madongo hayo na Mama Tifa kwenye Snapchat pamoja na Instagram. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.